Maombi ya kufunga na faida zake kwako. Maombi ya kufunga na faida zake kwako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 17 mstari ni ule wa 14. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi. Mathayo 17 mstari wa 14. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Kabla sijaendelea, nataka niseme kitu kidogo. Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao unawapata watu na kuwafanya wawe na matatizo ya kuanguka, na unaweza ukampata mwanaume au ukampata mwanamke. Sasa unisikilize. Ugonjwa wa kifafa ni kati ya magonjwa ambayo hayana dawa. Kusema kwamba utapewa dawa hii na utapona kifafa jumla, wanakupa dawa tu ya kutuliza, lakini ikifika kipindi fulani lile tatizo linarudi. Tunaenda pamoja. Lakini pia ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao unafuatilia na historia. Kwa mfano, kuna watu ambao au mwanamke ambaye akipata ujauzito akienda hospitali, madaktari wanamwambia wewe una kifafa cha mimba. Na lile tatizo ukifuatilia historia utagundua katika maisha ya huyo mtu, katika maisha ya huyo mama, kuna mtu katika ukoo wake aliwahi kupata hilo tatizo. Sasa lile tatizo likaanza kufuatilia mtu mwingine wa kwenda kumpata, na kwa namna moja au nyingine likaenda kumpata huyo mtu. Hiyo ni kwa upande wa kina mama. Sasa mimi sio daktari, kwa hiyo nitakachokwambia ni kufuatana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likampata mwanaume pia. Wapo wanaume wengi tu wanapatwa na shida ya namna hii. Mtu anakuwa anapatwa na shida ya kuanguka, na ile ni roho kabisa ambayo inafuatilia uzao, na lengo lake ni kuangamiza. Unasema kwa nini? Kwa sababu roho inayosababisha matatizo ya kifafa ni roho ambayo huwa inampagawa mtu au inamvamia mtu katika mazingira ambayo ni hatarishi sana. Na ndio maana kuna wakati roho hii ikimvamia mtu, inamvamia mtu akiwa katikati ya moto. Kwa nini? Ili aungue na kuteketea kabisa. Inamvamia akiwa kwenye maji, ili afanyaje? Ili azame na kupotea kabisa. Kwa hiyo ni roho kabisa ambayo shetani anaiachilia katika miili ya watu, na nia na madhumuni yake ni kuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo kazi ya shetani, ni kuiba, kuua pamoja na kuharibu. Sasa maandiko yanasema hivi, huyu mtu akamjia Yesu alipomuona. Kwa namna nyingine, huyu mtu alishasikia habari za Yesu. Huyu mtu alishapata shuhuda kwamba Yesu amekuwa akiponya watu. Yesu amekuwa akifufua watu waliokufa. Na kwa sababu ile imani ikaingia ndani yake, alipomuona hakutaka kupoteza ile nafasi. Maandiko yanasema hivi, akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu. Emsema umrehemu mwanangu. Unisikilize. Ukishaona anasema umrehemu mwanangu, maana yake unionee huruma, maana yake unihurumie, maana yake katika ulimwengu wa roho lile tatizo lililompata mwanae lilikuwa lina misingi iliyokuwa inapita katika familia, na misingi iliyokuwa inapita katika familia katika ulimwengu wa roho ilikuwa ina haki ya kisheria, ilikuwa ina haki ya kisheria ya kupita. Na ili hiyo haki ya kisheria iondoke, ni lazima rehema za Mungu zitangulie. Kwa sababu rehema, kufuatana na maandiko, lakini pia kwa jinsi tulivyopita katika masomo haya tunayojifunza, rehema inaenda kuondoa ile adhabu ya kiroho, lakini pia inaenda kuondoa ule uhalali wa kisheria wa lile tatizo kuendelea kukaa. Maandiko yanaendelea kusema, yanasema hivi, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kwa nini hawakuweza kumponya? Kwa sababu halikuwa tatizo kama matatizo mengine tu.
Ni tatizo ambalo lilikuwa lina misingi yake. Maandiko yanasema hivi, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo. Emsema akamkemea pepo. Yesu akamkemea pepo. Maana yake kufuatana na maandiko, kifafa ni pepo. Kifafa ni pepo kabisa, au ni roho kabisa inayotoka kuzimu, inayoachiliwa kwa ajili ya kwenda kumkamata mtu au kukamata familia. Akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, yaani tatizo linalokusumbua, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, yaani kuliondoa au kulihamisha. Ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Pamoja na ugonjwa wa kifafa, pamoja na magonjwa yasiyokuwa na dawa, Yesu anasema wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Alafu anamalizia anasema hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kusali tunasali sana tu, lakini kufunga kunahitaji kujikana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maana yake kitu ambacho Yesu alikuwa anataka wanafunzi wake wakipate ni kwamba kuna ngazi katika ulimwengu wa roho ya kuachilia nguvu inayotokana na maombi yako. Kuna ngazi ya kusali ipo kabisa, unasali na unapokea. Maana yake unapeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Mungu, ninaomba unisaidie kwenye hili. Mungu, ninaomba univushe kwenye hili. Mungu, ninaomba unifungulie mlango hapa. Mungu anasikia na anaachilia majibu ya maombi yake sawa sawa na maombi yako jinsi ulivyoyapeleka. Lakini kuna hatua ambayo ni lazima upige hatua mbele zaidi, ni lazima usogee mbele zaidi, uingie katika hatua ya kufunga. Ndicho kitu ambacho Yesu alikuwa anawaambia. Na ndio maana ukisoma maandiko yako unaona wazi kabisa kuna mahali walimpelekea Yesu chakula, akasema chakula changu ndicho hiki. Maana yake hakula chakula alichompelekea. Maana yake ni nini? Kuna kitu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake ya kwamba mnaponiona asubuhi, ninagusa mtu anafufuka, ninagusa kilema anatembea, ninagusa aliyekuwa na udhaifu anapona. Usije ukafikiri kinakuja tu hivi hivi, iko gharama ambayo ninaingia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna wakati watu waliuliza, mbona wanafunzi wako hawafungi? Kwa sababu walikuwa hawafungi. Yesu akawaambia ni kwa sababu nipo. Siku nitakapoondoka uwe na uhakika hawa jamaa watafunga. Maanake kuna saa walikuwa wanamuona Yesu atafunga, lakini walikuwa wanakula kutwa mara tatu. Sasa Yesu anasema kuna matatizo ambayo kama unataka kuvuka ni lazima uingie katika hatua ya kufunga, kwa sababu kufunga ni sehemu kabisa ya maombi. Kuna nguvu ambayo inaachiliwa pale unapochukua hatua ya kufunga. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie jambo la msingi hapa, mpendwa katika Kristo Yesu. Kufunga kunavuta nguvu za kiroho. Kufunga kunavuta nguvu za kiroho. Kufunga kunavuta nguvu za kiroho. Sasa nguvu za kiroho hiyo ni lugha pana, lakini tukiivunja vunja tunapata makundi mawili. Nguvu za kiroho, kwanza kuna nguvu za Mungu aliye hai. Kuna nguvu za Mungu aliye hai. Kundi la pili, kufunga kunavuta nguvu za giza. Kufunga kunavuta nguvu za giza. Kufunga kunavuta nguvu za kiroho, na nguvu za kiroho kuna makundi mawili. Kwanza, kufunga kunavuta nguvu za Mungu, na kufunga kunavuta nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, mpendwa, wachawi wanapotaka kufanya kazi zao huwa wanafunga. Wale watu ambao wanaabudu miungu mingine wanapotaka kufanya jambo mahususi huwa wanafunga, kwa sababu kufunga kunavuta nguvu za kiroho.
Tunaenda pamoja? Labda nijaribu tena. Yesu alipokuwa yuko nyikani, maandiko anasema alifunga kwa siku 40. Halafu maandiko anasema kisha akaona njaa. Emsema kisha akaona njaa. Alipoona njaa ndipo mjaribu alipotokea. Shetani hakutokea wakati Yesu ana nguvu zake. Alitokea wakati Yesu alipoanza kuona njaa, ndo akasema geuza hilo jiwe liwe mkate. Sasa shetani anasimama katika ufalme wa giza. Tunaenda pamoja? Hilo ni upande wa kwanza. Lakini nguvu za Mungu huwa zinaweza zikaachiliwa pia unapofunga. Na ndio maana ni muhimu sana katika maombi ya kufunga lazima kuambatanisha na neno la Mungu. Maana yake unabadilisha mfumo. Badala ya kula chakula, kula ugali, wewe unakula zaidi neno la Mungu. Wengi wanaingia katika kufunga, wanaacha kula chakula, lakini neno hawali, na hawajui hatari yake. Hawajui hatari yake. Kwa sababu unapofanya kitu cha namna hiyo, maandiko yanasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipokuwa na maji, maana yake mahali pasipokuwa neno. Kwa hiyo anapokuwa anapiga doria, anapopitisha rada yake, anaangalia kama ndani yako lipo neno la Mungu. Kwa hiyo anakukuta una njaa, lakini akiangalia roho yako haina neno, anasema asante, nafasi ipo. Tunaenda pamoja? Amen. Kwa hiyo kufunga ni lazima kuambatane na neno la Mungu. Maana yake unapoingia katika hatua ya kufunga, swala la kula neno la Mungu sio swala la kulifanyia mchezo, kwa sababu usipokula neno la Mungu kuna hatari yake. Kuna hatari yake. Sasa ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 58, ni kuonesha mambo hapa machache. Isaya sura ya 58, tutasoma mstari wa 3, nitasoma mstari mpaka wa 6. Isaya 58 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi, husema mbona tumefunga? Hawa ni watu sasa wana maswali yao kichwani. Hawa ni watu ambao wanataka kupata majibu kwa sababu kuna jambo wamelifanya na hawajaona matokeo yake. Maandiko yanasema hivi, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Bwana asifiwe. Hao ni watu ambao walishapata kusikia ya kwamba kuna namna fulani ukifunga Mungu anasikia maombi yako na anakupa majibu yako. Lakini wanaenda mbele za Mungu kuhoji, mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Sasa majibu yanakuja, anasema hivi, fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Mungu anaendelea kutoa maelekezo. Kufungua vifungo vya uovu, akaweka koma, maana hilo ni jambo la kwanza. Kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Mstari wa 8 maandiko anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana asifiwe. Kuna mambo matatu ya msingi hapa unaipata katika habari hii. Kuna mambo matatu nataka nikushirikishe ambayo tunayaona katika habari hii. Hawa ni watu au niseme ni waombaji ambao walipata kujua kwamba kuna nguvu inaachiliwa katika maombi ya kufunga na wakafunga, lakini hawakupata matokeo ya kufunga kwao. Badala yake walitaabika. Na sababu ya kufunga sio kutaabika. Sababu ya kufunga sio kutaabika. Sasa maandiko yanasema kuna mambo matatu ambayo Mungu aliyazungumza hapa na nataka nikushirikishe. Jambo la kwanza, hii ni saumu ambayo inakubalika na Mungu, saumu inayokubalika na Mungu. Jambo la kwanza ni lazima ilenge kufungua vifungo vya uovu.
Ni lazima ilenge kufungua vifungo vya uovu. Ni lazima ilenge kufungua vifungo vya uovu. Kufungua vifungo vya uovu. Sasa uovu ni madhara ya kiroho. Uovu ni ile dhambi ambayo imesha advance. Kuna makosa, kuna dhambi, kuna uovu. Dhambi ni uasi, maana yake kwenda kinyume cha utaratibu uliowekwa na serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo unapokwenda kinyume na sheria, unapoenda kinyume na utaratibu wa serikali halali iliyoko madarakani, unakuwa umefanya uasi. Na maandiko yanasema dhambi ni uasi. Tunaenda pamoja? Amen. Makosa, unajua jambo fulani ni dhambi lakini bado unalifanya. Unajua kusema uongo ni dhambi lakini bado unadanganya tu. Na una amani zote, unadanganya. Lakini unajua kabisa kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Tunaenda pamoja? Usipotubia dhambi yako ukaendelea kuifanya, baada ya muda ile dhambi inageuka kuwa udhaifu unaopita unafuatilia vizazi vinavyotoka ndani yako. Sasa tunapokuja kulishughulikia katika ulimwengu wa roho, tunaliita hilo jambo kwamba ni uovu. Maana yake kuna makosa yaliyofanyika lakini hayakutubiwa na yakaleta madhara yanayopita katika familia au yanayopita katika ukoo. Sasa maandiko anasema Mungu akawa na wajibu hawa watu. Anasema, je, saumu iliyokubalika sio ya namna hii, si ya kufungua vifungo vya uovu? Katika familia zetu kuna mambo hayajakaa sawa. Kuna magonjwa ambayo yanapita katika familia. Kuna matatizo yanayopita katika familia. Na Mungu anatupa mwongozo hapa. Anatuambia kama unataka kwenda kufungua vifungo vya uovu, maana yake kufungua madhara ya kiroho yanayopita na kutesa familia, mkakati mmojawapo, ingia katika maombi ya kufunga. Fanya saumu inayokubalika mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo Mungu aliwaambia ni hili: kulegeza kamba za nira. Kulegeza kamba za nira. Bwana asifiwe. Nira ni kitu ambacho wale wakulima ambao wanalima kwa kutumia ng'ombe, kuna vitu wanafunga hapa shingoni. Anamfunga ng'ombe huyu, anamfunga na ng'ombe huyu, wanapitisha shingoni hapa ili wale ng'ombe wawe wanaenda pamoja, asiwepo ng'ombe ambaye anaenda njia yake na huyu anaenda njia yake. Ile inaitwa nira. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Maana yake kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Maana yake alikuwa anazungumzia ule ushirika usiokaa sawa sawa na Mungu, ule ushirika ambao uko nje ya mapenzi ya Mungu. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Sasa kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vinafunga nira katika maisha ya watu. Magonjwa yanaweza yakafunga nira katika maisha ya mtu. Shida za kiuchumi zinaweza zikafunga nira katika maisha ya mtu, na maeneo yoyote yale yanayoleta mashambulizi katika maisha ya mtu. Katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna nira inayomuunganisha mtu na tatizo. Nira ni kiunganishi kinachomuunganisha huyu na kitu fulani. Nira ni kiunganishi kinachomuunganisha mtu na shida fulani au na tatizo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anawaambia hawa watu, unapoingia katika maombi ya kufunga, aliwakemea hapa mwanzo akasema msifunge kwa sababu ya tamaa zenu. Funga kwa sababu kuna kitu unataka kifanyike katika ulimwengu wa roho. Legeza kamba za nira, legeza kamba za nira. Bwana asifiwe. Nikupe jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo Mungu alisema hivi. Haya ni maelekezo ambayo Mungu anatoa ya saumu ambayo Mungu ataikubali. Ni matatu. Matatu. Yako mengi, lakini tuangalie matatu kwa leo. Tuangalie matatu kwa leo. Jambo la tatu ni kutoa sadaka. Jambo la tatu ni kutoa sadaka. Maana yake unapoingia katika maombi ya kufunga, hakikisha unaachilia sadaka. Hakikisha unasindikiza na sadaka yako. Wengi wanafanya maombi ya kufunga, lakini wanasahau kipengele cha kumtolea Mungu sadaka. Wanasahau kipengele cha kumtolea Mungu sadaka. Kama umefunga tangu asubuhi mpaka jioni, maana yake ile pesa ambayo ulikuwa unataka kununulia mkate wa asubuhi, ile pesa ambayo ulitaka kununulia mkate wa mchana, ile pesa ambayo ulitaka kununua mkate kwa ajili ya jioni, Unaenda unaiachilia kwa Mungu kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Amen. Amen. Na sadaka ya namna si sadaka tu ya namna yoyote. Maana yake unafanya replacement. Maana yake unatoa mbadala wa kile kitu ulichokuwa unakitegemea kwa ajili ya kuishi siku hiyo, unakipeleka mbele za Mungu. Sio ziada ya mapato yako. Kile ulichokuwa unakitegemea kuishi kwa siku hiyo. Kama asubuhi ulitaka kula mkate, ile ya mkate ni ya Bwana. Tunaenda pamoja? Alafu badala yake unapokea mkate unaotoka mbele za Mungu ambao ni neno lake. Maana yake unampa cha kwako ili yeye akupe cha kwake. Halafu unamwambia shida ulio nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa? Amen. Sasa mstari wa 9, maandiko anasema kitu kizuri. Maandiko anasema hivi, ndipo, sema ndipo. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema mimi hapa. Kwa nini? Kwa sababu umeenda mbele za Mungu kwa saumu aliyoichagua Bwana. Umeenda mbele za Mungu kwa saumu aliyoichagua Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa? Amen. Nikupe homework, nikupe homework, nikupe homework, nikupe homework. Ukisoma kile kitabu cha Danieli sura ya kwanza, sura ya 9, Danieli sura ya 9, Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza utasoma mpaka wa 3. Alafu soma Danieli sura ya 9 mstari wa 21. Alafu soma Danieli sura ya 9 mstari wa 23. Mungu akitupa nafasi kesho tutaendelea na somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho nataka nikushirikisha, hii mistari tutaipitia kesho. Daniel alienda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga, na maandiko anasema Mungu alimjibu maombi yake. Maana yake kuna nguvu ambayo aliiachilia katika maombi ya kufunga. Naomba nikutie moyo mpendwa. Naomba nikutie moyo na wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao. Chukua hatua ya imani. Inategemea na kiu ulionayo. Inategemea na kiu ulionayo. Chukua hatua ya imani. Nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Niko tayari. Niko tayari hata kuacha ugali wa mchana kwa ajili ya jioni. Niko tayari kwa ajili ya familia yangu. Niko tayari. Nani ajuae? Nani ajuae? Pengine kwa kuomba kwangu watoto wangu watapita mahali salama. Pengine kwa kuomba kwangu uzao wangu utapita mahali palipo salama. Ninajikana nafsi yangu, ninakutanguliza wewe Mungu, ili upate heshima katika uzao wa tumbo langu, ili upate heshima katika uzao wa viuno vyangu. Mungu, ninaomba uwe Mungu katika maisha yangu. Jiachilie mbele za Bwana. Naomba nikutie moyo katika hilo mpendwa, katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa upendo wako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa neema yako. Ninakuomba Mungu, unitie nguvu mtoto wako. Unitie nguvu mtoto wako. Nipate kukesha. Nipate kukesha kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya uzao wangu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nitie nguvu, nitie nguvu katika jina la Yesu. Muombe Mungu akutie nguvu. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda mbele za Mungu kwa kutegemea nguvu zake mwenyewe. Na ndio maana maandiko yanatuambia wazi kabisa ya kwamba hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Ni lazima Roho wa uweza ambaye ni Roho Mtakatifu aachilie nguvu na uweza wake katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, nitie nguvu, nitie nguvu ya kusimama katika maombi, nitie nguvu, nitie nguvu katika jina la Yesu. Inawezekana nguvu ulio nayo ni ya kuomba dakika moja. Mwambie Mungu akutie nguvu upate kuomba hata dakika 2. Inawezekana nguvu ulio nayo ni ya kuomba dakika 3. Mwambie Mungu, nitie nguvu niweze kuomba hata dakika 5. Inawezekana unaomba kwa dakika 10. Mwombe Mungu akutie nguvu.
Uombe hata dakika 20, hata nusu saa, maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawauliza na swali, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Mungu uliye hai, tunaomba ututie nguvu, tutie nguvu e Bwana, tutie nguvu ya kuja mbele zako kwa jinsi ya maombi. Tunatakiwa kukesha, maana mwenye nyumba angelijua saa ambayo mwivi anakuja angalikesha, lakini tunahitaji msaada wako. Tunaomba ututie nguvu e Bwana, mtie nguvu huyu baba, mtie nguvu huyu mama, mtie nguvu huyu kaka, mtie nguvu huyu dada, mtie nguvu huyu kijana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mafuta yako yashuke ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Wapokee, wavuvie e Bwana, nguvu yako ya maombi kashuke ndani yao. Ramomo simandarabashikarabakosi.